Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote napenda kukusalimieni kwa salamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika kitabu chake kitakatifu, pindi ambapo Waislamu tunapokutana tuwe tunasalimiana kwa salamu hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri ya istihbab kwa wale ambao watasalimiwa salamu hiyo, warudishe salamu iliyokuwa nzuri zaidi au warudishe mfano wa vile ambavyo watasalimiwa. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kikweli nimefurahi sana kupata fursa hii, ingawa sikutarajia kama nitaipata fursa hii ya kusimama hapa kuzungumza na nyinyi, na masha Allah naziona wujuh mustanira, sura ambazo zimejaa bashasha, zimejaa nuru. Allah tujalie kuwa miongoni mwa waja wema. Lakini kwa sababu nimepewa fursa hii, nitataka niitumie na nitapenda kuzungumza kidogo katika maudhu ambayo ameizungumza shekhe katika khutba yake hii. Wallahi ni maudhu muhimu jiddan, ikiwa tutatuliza vichwa vyetu na masikio yetu vizuri, na ikiwa ni wafuatiliaji vizuri wa mazingira ya hali ya Uislamu inavyoendelea hivi sasa, wallahi ni maudhu ambayo imekwenda na wakati, imekwenda na wakati sana. Lazima tukubali kwamba tumegawanyika matabaka. Katika sisi Waislamu wapo waliokuwa wasomi wametutangulia na wanafanya hizi harakati za dawa, lakini tupo sisi wengine ambao ni maamuma. Lazima tukubali kuamrishwa, kuelekezwa, kuonywa, kukatazwa na hapa. Kisha kila mmoja afahamu nafasi yake katika jamii. Ambaye yeye ni shekhe, ni imamu, ni mlinganiaji, ni lazima afahamu nafasi yake katika jamii, kwamba jamii inamwangalia, inamuiga. Lile zuri lake linaweza likapokewa na ulufu, na lile baya lake pia linaweza likapokewa na ulufu, kisha watu wakatoa hoja kwamba fulani shekhe wetu kafanya hilo. Kwa hiyo hii ni pati yake, yeye lazima awe makini. Lakini pia kama alivyochukua muda mrefu shekhe kuzungumza kwa upande wa maamuma, nao pia lazima wajue nafasi yao tujaha ulamaihim, kwa upande wa wasomi wao na kwa upande wa wale ambao wamebeba bendera ya Uislamu katika kila nyanja. Uislamu wetu sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia tuko matabaka tofauti tofauti, ingawa si jambo linalopendeza kuyaendekeza mambo haya matofauti na hivi, lakini wallahi kila ukichunguza kila sehemu katika haya mapande ambayo yapo, kila sehemu lina nafasi ya kupeleka Uislamu mbele. Namuona hapa Sheikh wangu Sheikh Kadogo, yeye na mimi pengine ukitizama utakuta tunaonekana pengine mbele za watu, lakini kila mmoja namna anavyo present Uislamu katika jamii ni tofauti kabisa. Anachokifanya yeye, ukinichukua mimi ukanipeleka, huenda mikojo ikanitoka, ukaniweka na pasta na mwingine yoyote katetea Uislamu mbele ya Wakristo hapo, pengine naweza nikatoka na mikojo nikauaibisha Uislamu ukaenda chini. Unanifahamu vizuri? Lakini mwingine akachukuliwa yeye akapandishwa mimbar hapa, unamuona kwenye midahalo labda ya Waislamu na Wakristo na nini, hodari kweli kweli. Ukimpandisha mimbar hapa atatafuna meno kweli kweli. Ukimuingiza darasani, kamata kalamu, kamata chaki, fundisha watu, watoe katika level moja ya kielimu wapeleke katika level nyingine, hawezi abadan. Lakini mpe Biblia uone. Hii nazungumza mfano mwingine, tuna watu wa tablighi humu mitaani. Uislamu unahitajia watu wa sampuli ile. Mimi kama mimi ukiniambia nipite mitaani nirande humo mmoja baada ya mmoja kumpiga dawa mpaka ukamleta msikitini, kwangu pengine ni ngumu. Lakini niletee hapa, niambie shekhe, huyu hapa mmemtoa mtaani, mmemleta mbele yako, msomeshe, uone nitamfanyaje. Iko hivyo, tunahitajiana katika kila, yani kila mmoja anamhitajia mwenzake. Sasa ambacho nataka nikizungumze, ambacho shekhe nahisi kidogo alikiwacha kakizungumza, lakini hakukitaja, hiki ni kitu muhimu sana ambacho watu wanatakiwa wakielewe kwa kupitia maulama. Sheikh kazungumza kwa upana, lakini kuna aya moja nilitaraji ataisoma, hii ingelikuwa imekaa pahala pake kabisa, lakini nadhani pengine naona alikuwa na makaratasi mengi, pengine na muda ushakwenda, pengine aliiandika lakini ikawa muda ushakwenda, au pengine alighafilika na Alikusudia kuzungumza mengine. Ndakupeni hii muondoke nayo vizuri, mujue umuhimu wa walinganizi wa dini yetu ya Kiislamu katika kila sekta. Muhimu tu Allah ajalie tuwe tumesimama katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ni muhimu katika pati yake, tukubaliane hivyo, kila mmoja ni muhimu katika pati yake. Kuna kisa nitakupeni kidogo, munivumilie. Kuna bwana mmoja anaitwa Qarun katika zama za Nabiiullah Musa. Huyu Qarun ni katika watu waovu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika kitabu chake kitukufu. Lakini Qarun huyu Allah alimpa mali nyingi sana, na wanasema katika watu waliomiliki ulimwenguni katika top 4, basi Qarun naye yumo katika wafalme wa ulimwengu au watu waliomiliki kitu kikubwa ulimwenguni. Huyu Qarun ilifika wakati akawa na jeuri kubwa, na watu waliathirika na vile wanavyomuona Qarun mpaka wakawa tayari kupoteza imani yao kwa sababu ya kumwangalia Qarun. Allah alimpa mali nyingi. Kuna siku Allah anasema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, huyu Qarun alivaa mavazi ambayo alichagua hasa katika mavazi yangu lipi hasa ndiyo vazi la hatari, kiatu, kama ni joho, kama ni pete, kama ni nini, akavaa mavazi ya kuua, akapita mbele za watu wake. Desturi ya binadamu, na hususan mtu ambaye yuko mbali na mauidha na kukumbushwa akhera, desturi ya binadamu ni kutamani, kupenda kuona maskini da fulani ana hichi, na mimi ningekuwa hivi na hivi na hivi. Ndio desturi ya binadamu ilivyo. Naam, watu wa pale wakatamani kuwa na hali alionayo Qarun. Qur'an inaeleza katika Suratul Qasas kama sikosei haya maneno, anasema waqala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Zingatia vizuri hii situation ambayo nakupa. Watu wa kwenye jamii wametamani jambo walipate. Nini walitamani? Walitamani kuwa na maisha kama aliyokuwa nayo Qarun. Je, ni kweli ni maisha ya kheri yale? Nani atauokoa umma wakati huu ambapo waumini wa dini au watu katika jamii wametamani kitu kibaya? Wallahi si kheri kama tunavyofikiria mtu kumiliki vingi. Wallahi si kheri. Kheri ni pale ambapo mtu atamilikishwa kisha akapewa moyo wa kutoa. Sio kila mwenye kupewa amepewa kheri. Kuna wengine kwa kupitia pesa zao ndio wataingia motoni mapema tu, haraka sana, kwa kupitia alichopewa. Sasa na Qarun alikuwa hivyo, akiambiwa toa, wala usifanye jeuri, usifanye kiburi, akisema innama utituhu ala ilmin indi, msinipangie hivi, mimi nimesoma sana ndio maana nina mali nyingi, ujinga wenu nyinyi ndio uliokufanyeni hamna mali. Jeuri. Kumbe sio hivyo. Bas nachokusudia kusema kwamba maulama na wasomi waliopo katika kijiji kile na maeneo yale, walipoona hali ya umma inakwenda kuteketea, tazama hawa watu walivyokuwa na thamani sana. Wallahi billahi tallahi, ni wajibu wetu kuheshimu heshima ya hali ya juu wale ambao wanasimama kuwakilisha Uislamu. Lazima hichi kitu. Mapungufu hayakosekani kwa binadamu, haikosekani, haiwezekani mimi nipendwe na wote na wote wakubali ninachokizungumza, haiwezekani hicho kitu. Mwingine akiniona tu hivi nilivyo, ndevu zangu tu hivi nilivyovaa tu, ananichukiza, sijaanza kuzungumza bado ashanichukia. Umeelewa vizuri? Kilemba chake alichokifunga ananichukiza, iko hivyo. Na mwingine mpaka uzungumze, mbwembwe zake sizipendi. Kuna watu hawapendi anavyozungumza Sheikh Kishki, hajifanya na mbwembwe sio ya nani, umeelewa? Wengine wanapenda, wanavutika machozi na watoka. Ndio tuko hivyo binadamu. Sasa mapungufu ya binadamu, mapungufu ya mashehe zetu yako mengi sana. Shekhe katamka kalima moja muhimu ya mashehe, waachiwe mashehe, wayamalize kiushehe ushehe, wavutane, wasuguane, wakamatane, wapindane. Iko siku wakikaa kwenye meza kiushehe kweli na wakimtanguliza Allah, billahi alaikum, yanakwisha, yanakwisha kabisa, kiwa watu wana ikhlas katika hayo wanayoyafanya. Allah anasema waqala alladhina utul ilma wal iman. Nafunga mazungumzo yangu kwenye nukta hii. Waliosimama kuokoa jahazi lile linalokwenda kuzama, watu waliotamani dunia. Dunia, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kitu kimoja ambacho kama wanavyoona wanavyosema, ukienda kuiposa dunia hakuna inachohitaji katika mahari isipokuwa uipe dini yako tu. Ukitaka uipate dunia uishi kwa raha, sa ipe dini yako, utaona raha kabisa. Lakini ukiwa na dini, Dunia itakurudisha nyuma, itakubanabana muda wa swala, inabidi uache mambo yako ende huku, usiseme uongo pahala fulani, usiyape pahala fulani, usihivi. Ukitaka dunia ikuelekee, basi we ipe dini yako, ndo mahari hayo. Oho, ndoa yenu itakuwa vizuri na dunia. Sasa hawa walikuwa wanaelekea kubaya. Maulama ndio waliosimama kuokoa jahazi hili. Waqala alladhina utul ilma wal imana, wakasimama waliopewa ilmu na imani, wakasemaje? Wailakum, we ole wenu, ole wenu, ole wenu. Mnasemaje? Mnatamani maisha aliyokuwa nayo Qarun, mnaona haya ndio maisha mazuri. Wailakum, ole wenu, hapo hapo, ala rislikum, tulieni hapo hapo, msiende mbele. Wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun. Thawabu za Allah, na thawabu za Allah hazipatikani isipokuwa watu wajibidishe katika masala ya ibada na masala ya kheri, si ndio? Thawabu za Allah na malipo bora ya Allah ni kheri, liman amana wa amila saliha, kwa watakaoamini na kutenda mema, wala yulaqaha illa sabirun, wala hayo hawatokutana nayo isipokuwa wale wenye subra. Subirini kwa hali zenu duni alizokupeni Allah hapa duniani, fanyeni subra, jibidisheni katika matendo ya kheri, katika amali za kheri, mkakutane na thawabu za Allah. Wallahi ni bora kwenu kulikoni hicho mnachokitamani. Maulama ikawa ni sababu ya kuokoka jamii ile. Lau wangelikuwa hawapo wale watu washatamani yale, wakaanza na wao kusema bane, mimi nitaiba, nitasema uongo, nitapiga pigua, vyovyote kufanya, muhimu nipate na mimi niwe kama Qarun, umma ungeteketea. Viapo yaminul ghamus, yani ingepatikana hapo sasa. Mtu anaapa kitu anajua hichi ni uongo, lakini angefanyaje? Angeapa kwa sababu ili apate. Atamdhulumu mtu, ataua, damu itamwagika, atasengenya, atafanya vya kufanya ili na yeye apate, awe kama Qarun, awe na mansab, awe na kitu katika dunia. Lakini maulama wakasimama wakairekebisha ile situation, jamii ikarudi katika hali yake iliyokuwa inatakiwa. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu sana ambayo ndugu zangu wa Kiislamu natakiwa muifahamu. Nitaomba radhi sana kwa sababu nimechukua muda wenu, na kawaida mimi huwa sijui kuzungumza kidogo, maana hiyo iko hivyo. Nikianza kuzungumza nitaweza nikaenda huko mpaka mbali, maanake na nimerithi ile bwabwaja, Waswahili tunaita kubwabwaja, yani kuzungumza sana, hicho kitu iko hivyo. Mimi nasomesha asubuhi mpaka jioni, kwa kuzungumza kwangu mimi ni jambo moja la kawaida sana, mtaniwia radhi sana, na inawezekana ikawa nimetoka nje ya mada, nimezungumza vitu ambavyo labda mnaweza mkaona mbona anaporoja tu hatumuelewi. Pia mtaniwia radhi, ufasaha nao ni kitu ambacho mpaka Allah akuruzuku, akupe ufasaha uzungumze mpaka watu wakufahamu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, na kunasihini sana kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu kuwaheshimu maulama ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wao ndio warathatul anbiya, wao ndio marithi wa nani? Warithi wa manabii. Lakini pia nawahusia na wale maulama wetu pia vile vile watuonee huruma sisi maamuma wao, wasitupe tabu sana kwa mivutano yao, wakavutana mpaka sisi tukawa tunapata tabu. Yule muridul haqi wal huda, mtu anataka haki na huda akawa anapata tabu. La yadri ayya taifataini yatba, hajui kikundi kipi katika vikundi hivi avifuate. Nikimsikiza huyu nampenda, mathalan mtu anampenda Mazinge mathalan, kama mimi kwa mfano natoa mfano huu wazi, sijawahi kumwambia mwenyewe hichi kitu, lakini nasema leo hapa inshallah atanisikia. Katika watu hawa wahadhiri wa Biblia, katika mtu anonikosha akanimaliza, yani mpaka nikimtizama naweza nikatoka chozi, si kwa sababu ya ndevu zake au ya anavyozungumza, vile ambavyo ana play part yake inavyotakiwa, na Mwenyezi Mungu amempa taufiki, ni Saidi Juma Kinyogori. Ni mtu mmoja ambaye kajaa katika moyo wangu kwa vile ambavyo anacheza katika pati yake, anaathiri ukitaka usitake. Wale Wakristo wenyewe bila ya shaka yoyote wakisikia siku kuna dibeti hayupo Saidi Juma Kinyogori, naamini kwa sasa hivi Mazinge kishazeeka, akikuwepo Mazinge hawezi kutetemeka. Mnakubaliana na mimi nadhani katika hili. Lakini akisimama yule Saidi Juma Kinyogori, wanajua hapa leo akiendelee kitu hapa. Allah mlipe kila la kheri na amjalie kazi hii aifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhma nyingi wanatupiwa hawa watu, ni watu ambao wanapendelea sana dunia, wanakusanya pesa, wanaiba na nini na nini. Allah ajalie yasiwe ya kweli hayo, na kama yapo Allah ajalie vile vile yaondoke kwa njia za kheri. Wajazakumullahu khairan wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu kwanza naomba msiondoke jamani.
Sasa ndo tutajua kipimo cha ile hutuba kimefika. Naomba msiondoke. Bwana Sheikh Muhammad, unajua hapa leo kwa nitoe na hii barakoa basi.
Naam.
Leo kuna kheri kubwa hapa. Punde tu wakati unaongea ameingia mtu mmoja anaitwa Saidi Juma Kinyogoli.
Mashaallah.
Takbir! Yuko hapa.
Mashaallah.
Na Shafi naye kaingia. Na Ali Kadogo naye yupo.
Mashaallah.
Na wengine. Sasa bwana njooni mbele kwanza huko. Takbir. Takbir. Saidi Juma Kinyogoli ndio huyo bwana. Takbir. Allahu akbar. Umeona bwana, hii ndio kheri bwana, mashehe watakiwa wapendane namna hii, umpe mwenzako kweli lile ambalo linastahiki.